Ni familia moja, moja, twala chakula kimoja, twaunganishwa na imani moja. Daima sisi ni wamoja, daima tuko pamoja.
Unajua maisha ya watu wengi, Pastor Mbolela, wamefika hatua ya kumfanya Mungu kuwa kama mbwa wa mwindaji. Unajua maisha ya mbwa wa mwindaji yako hivi. Alikuwepo baba aliyekuwa mwindaji. Huyu baba alikuwa na mbwa, na yule mbwa wake alikuwa amempa jina la Rocket. Si kila mtu huwa anampa mbwa jina. Mwingine anasikia mbwa anaitwa Chui, mwingine anaitwa Simba. Halo, nikakutana na mbwa mwingine huko alikuwa anaitwa Kubirolela. Kwa hiyo mwenye nayo alikuwa anakatisha tu kubi Kubirolela. Sasa huyu muwindaji yeye mbwa wake alikuwa amempa jina Rocket kwa sababu alikuwa na mbio zisizokuwa za kawaida mawindoni. Sasa kila wakati muwindaji huyu alipokwenda kuwinda, alimfunga mbwa wake na kwenda naye porini. Kwa hiyo wakifika porini, eneo la mawindo, huyu bwana akiona mnyama ambaye ni saizi yake, huyu bwana alipolenga shabaha akampiga yule mnyama kwa mshale wake. Mnyama alipokuwa anakimbia, huyu muwindaji alichokuwa anakifanya ni kutoa tu amri kwa mbwa wake, anasema Loketi shika mata. Loketi akishaambiwa shika mata, atabadili hata maumbile, masikio yatalala, mkia atautengeneza namna ile anayojua yeye mwenyewe. Yote hayo ni kumsaidia kuwa na kasi ya kufukuzana na huyu mnyama. Loketi atakimbia, maana ameamliwa na bwana wake, Loketi shikamata. Atapita kwenye miba, atapita kwenye makorongo, atapita kwenye miamba. Ni mwaminifu kwa agizo la bwana wake. Loketi akishakamata hali na anaanza kutoa na kamlio kakumuashiria bwana wake kwamba tuko huku na mambo yameshakaa sawa. Kwa hiyo huyu bwana atatoka nyuma anafuatilia, wamepita hapa, wamepita hapa, wamepita hapa, na atamkuta Loketi akiwa amekamata na merinda hapo hali. Huyu bwana atafika, atabeba, wataenda nyumbani. Wakifika nyumbani, ataanza kutengenezwa yule mnyama. Loketi aliyefanya kazi kubwa kule porini, akisogea lile eneo wanalotengenezea, hata kama sasa ni vijana ambao hata hawakwenda porini ndio wamepewa sasa kumchuna yule mnyama, utasikia tu anasema toka, lala huko, toka. Hawajui kazi ambayo Loketi amefanya kule porini. Amepita kwenye vichaka, amepita kwenye makorongo, amepita kwenye miamba.
Huko. Loketi atasema haijawa tayari, ngoja kwanza itengenezwe. Tamaliza kutengenezwa, atapelekewa mama ambaye hajafika hata polini siku moja, ili mama sasa akatekate aweke namna ya rositi na vitu vingine hapo. Mama ndiye ana huruma kabisa. Loketi akisogea hapo, mama anachukua liukuni, toka! Loketi anapigwa, lala huko. Loketi anaenda analala. Mama atapika, ataivisha, watu watatengewa kula, watakula. Sema I say, hii nyama ya leo ni tamu kweli kweli, sina mafuta. Loketi akisogea hapo akasikia sikia hizo habari, naye akasogea, toka, lala huko. Loketi ataenda kulala kwenye banda, atatulia, atasema hapa tunakula zamu kwa zamu, na mimi itafika zamu yangu. Wakimaliza kula ile mifupa walioweza kutafuna wakatoamo uloto, walitafuna. Ile migumu iliyowashinda ndiyo sasa Loketi hana hata sahani, hana hata likigae, anatupiwa hapo kwenye mchanga. Loketi kula. Loketi anamenyana nayo, anamenyana nayo, yale yanayomshinda naye anaacha hapo. Kesho yake kazi ni ile ile, Loketi twende polini. Ikifika polini ni Loketi shika mata, ikifika nyumbani Loketi toka. Ni mara ngapi umemfanya Mungu kuwa kama umbwa wa mwindaji? Utasikia tu ni mama au baba, Loketi shika mata, leta afya. Loketi ni mwaminifu, analeta afya. Unalima mashamba, unafanya biashara, unafanya kazi zako za ajira, ngoja mapato yapatikane. Loketi akija anasema mwanangu, nina ya kwangu inaitwa zaka na sadaka. Anaambiwa toka, nataka kulipa karo za watoto, toka, toka, nina upauaji wa nyumba yangu, toka, toka. Mwimbaji, ninataka kutengeneza sare, kwa hiyo hakuna hata cha shukrani, ila sare ni ya kwanza. Mungu amekuwa kama umbwa wa mwindaji. Jana nikawa nawaona hapa sadaka ya kutikiswa, unatikiswa kwa 500. Nilikuta beseni moja, hela kubwa iliyokuwemo ni buku, zingine zote 200, 500, 200, 500, 200, 500. Mungu amefananishwa na umbwa wa mwindaji. Mimi nataka niwaambie, kufikia kesho, badilisha mtazamo, leta sadaka ya shukrani inayoakisi kile Mungu alichokutendea. Ungelilazwa ukakaa hospitalini mwezi mzima, zaidi ya 500,000 ungeziacha tena kwenda kwenye milioni. Ila Mungu ni mwaminifu, amekulinda. Hata kama kuna vizarura vichangamoto, ni miseto, unaendelea na kazi huko vizuri fiti. Tena hata wengine miseto hamuna, unangoa tu yale manini yanaitwa manini, manyanunda au yale mandasana. Unachemsha, unapiga, nyongo inatoka, maisha yanaenda huko safi. Wengine mna miaka zaidi ya 5 hamjawahi kulazwa. Ila mkija hapa, wajuaji kweli sadaka ya juu iliyotolewa 10,000. Kweli Mungu amekubariki. Bado kwenye sadaka ya shukrani nako unasema kila mtu atoe 5,000 5,000. Yaani mama umeenda leba, unaona mwenzako hapo anakata roho akiwa anajifungua, wewe unajifungua salama, unatoka na mtoto wako, alafu unakuja sadaka ya shukrani 2,000. Ole na masara, ole na makoye. Nataka nikwambie, usimfanye Mungu kama mbwa wa mwindaji. Nataka nikwambie, kuanzia mwaka kesho, sadaka ya makambi isiwe ajali, isiwe dharura.
Na wala isiwe ya kwamba 5,000 5,000, 10,000 10,000, kwamba goli letu kanisa la Kayenze ni ngapi? 250,000. Kwa hiyo na wewe unapimishia kwenye 250,000. Mimi nataka nikwambie 250,000 ni ya kutolewa tu na familia hii. Watu waliopiga majunia yao 50, sema Mungu ametubariki mno. Mpa Mungu majunia mawili, sadaka ya shukrani. Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu. Na wanaimba labda ile Sayuni ya Katoro. Ninakuagiza kwa mamlaka ya neno la Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 16 fungu la 16 na 17, msomaji enayo asome. Yuko wapi huyu bwana? Mzee wa kanisa, kimbia. Kumbukumbu la Torati. Na huu muda nilioutumia kuwa promote mtaufidia. Maana hili sio somo langu. Somo langu ni mkumbukeni mkewe Lutu. Watu wa Mungu kweli. Yaani na wewe kabisa unasema omugasi nyangubo. One uiwere uwere murwaka senyangwi. Napeleka sadaka ya shukrani ya kambi. Jero. Wana wa Nyamagana baunu. Soma rafiki, Kumbukumbu ya Torati 16 fungu la 16 na 17. Nasemaje?
Anasema mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana, mbele za Bwana Mungu wako, mahali atakapochagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu,
Ndiyo. Moja, walikuwa wanaenda kwenye sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
na katika sikukuu ya majuma,
Mbili, walikuwa wanaenda sikukuu ya majuma ambayo ilikuwa inaitwa sikukuu ya Pentekoste,
na katika sikukuu ya vibanda.
na katika sikukuu ya vibanda. Sasa ona Bwana anavyosema wanavyopaswa kwenda.
Wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
Rudia. Wala
Wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
alafu
Kila mtu na atoe kama awezavyo,
kila mtu na atoe kama awezavyo. Hicho ni kigezo cha kwanza, kama awezavyo. Mbili.
kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa.
Hebu kweli jamani, kabisa unaweza kabisa familia nzima unatambua baraka za Bwana kwa mke wako, tambua baraka za Bwana kwa watoto wako, alafu na wewe unakuja kabisa na buku kwamba hiyo ndio baraka ya Bwana aliyokupa, buku. Wangapi wamenielewa? Kwanza niwaambie, hakuna bahili atakaenda mbinguni kwenye ufalme wa Mungu. Hakuna bahili. Yaani anayefika mahali fulani hata kumtendea Mungu jambo anadhani ananyonywa. Kwa hiyo kesho, leo tutakuwa na mapumziko, tutatoka hapa tutaenda kwa ubatizo, tutaenda kwa tutapumzika, tutarudi hapa jioni kufungua Sabato, na baadaye waimbaji watakuwepo wanaimba hapa. Nataka nikwambie, nenda piga pedo ya baiskeli, chukua bodaboda, nenda nyumbani, kauze mbuzi, kauze mpunga, fata hela ulizonazo kama ni benki, leta sadaka ya shukrani ya kambi. Usitake kumwambia Mungu kwamba Mungu, nina hela ambazo zimekoswa matumizi, leta matumizi zitumike. Itatumika. Yaani Mungu amekubariki, halafu sadaka ya kumshukuru nayo mpaka Watu wa Mungu, mimi nasema hapana kwa jina la Yesu Kristo. Hapana. Kwa hiyo tunatamani kesho wewe leta pesa yako, weka kwenye bahasha kesho. Pastor Mbolera, kesho. Nataka tuangalie hapa Mungu ameelewekaje. Hapa kesho. Una kitu halisi, umekoswa wanunuzi, leta, hata kama ni mpunga leta, watauza. Na utapewa risiti yako, leta. Bwana awabariki. Ila kama umeshatoa na unaona kabisa kwa kweli nilivyotoa, kwa hizi ndizo baraka za Mungu, wewe uwe na amani. Kama dhamira yako haikusuti, una ujasiri mbele za nani? Ila kama dhamira inakwambia ila kwa kweli kwa yale Mungu aliyokutendea, ongeza. Usisite kuongeza. Haumpi Mbolera, haumpi Gideoni, wala haumpi mchungaji yeyote. Ni wewe na nani? Na hata usipotoa, hayupo atakayekwama, hayupo atakayekufa eti kwa sababu ukutoa sadaka ya shukrani. Ila mimi nataka nikwambie kwamba ukiona Mungu anakuomba kitu, sio kwamba unataka kumnufaisha Mungu, ni Mungu anataka kunufaisha wewe. Mlishawahi kuona kisa cha mama mjane wa Sarepta na Elia? Mlishawahi kukisoma? Hivi ulishawahi kusoma ya kwamba yule kunguru aliyekuwa anamulisha Elia kwamba alifika wakati akafa? Sasa kilichokauka ni maji, kijito. Si Mungu angelimwambia tu kwamba Elia, maji yamekauka kwenye hicho kijito, nenda kwenye Yorodani ambalo huwa halikauki. Ila Mungu alipoona bainokora yake, kwenye bainokora yake akapiga, akaona yupo mwanangu pale anaenda kumaliza chakula na afe. Sasa ngoja nimpelekee chakula. Mungu alikipelekaje? Anasema sasa Elia, ninakubadilishia namna ya kula. Ulikuwa unalishwa na kunguru, sasa nataka nikupeleke Sarepta umpelekee chakula mtoto wangu yuko pale, mama mjane. Ila sasa sharti la kupokea hiki chakula anachotaka kumpa, muombe kwanza akupe kile kidogo cha kwake alichonacho, alafu mimi nimpe vingi. Kwa hiyo ukiona Mungu anakuomba kitu, sio kwamba ana njaa, sio kwamba unamnufaisha. Ni Mungu kupitia vile vichache unavyompa yeye anataka akupe vingi. Sasa chagua. Kuna watu ambao wao kwa asili ni wabishi, hata ukiwaambiaje eswe chale mago mbemuleme ago masango gabalefira haya sigagabe gabalefi. Tuombe. Baba Mtakatifu, wewe umekuwa mwema kwetu, kila kitu umetupatia. Tulipougua ulituponya, tulipopata ajali ulitunusuru, tulipopita katika nyakati ngumu hata ambazo hata sisi wenyewe kwa macho yetu hatukuona, wewe ulitulinda. Baba, wewe tulipopita kwenye shida mbalimbali, ulinzi wako ulikuwa pamoja nasi. Sasa ninakusihi Baba, kila mmoja aliyeko hapa, ninaomba umkumbushe, ninaomba umuonyeshe baraka zako, namna ambavyo watoto wake umewalinda, umewatunza, umewahifadhi, namna ambavyo biashara yake umeilinda. Wengine wanaibiwa, wengine wanavamiwa, yeye biashara yake inaendelea vizuri. Wengine walilima mashamba, mashamba yao yakaliwa na viwavi, yeye akavuna.
Yote hayo mkumbushe ni baraka zako. Sasa Baba yetu wa mbinguni, ni neno lako unasema tuje kwenye sikukuu hizi tukiwa na sadaka nono zinazoakisi mibaraka yako uliyotutendea. Baba, wakati fulani tumedhani ni maneno tu ya wachungaji, tumedhani tu ni maneno yasiyokuwa na chochote. Ikiwa yuko mwanaume hapa ambaye akili zake zimeamshwa, ikiwa yuko mwanamke hapa ambaye akili zake zimeamshwa, na kule nyumbani anaona kuna ng'ombe, kule nyumbani anaona kuna mbuzi, mbuzi hao umewalinda hawajawahi kuliwa na fisi. Wengine kila siku wanakamatiwa mbuzi zao na fisi. Mungu, ingelikuwa ni heri hata kwenye makambi haya, hawa watu wa Kayenze, hawa watu wa Butundwe, hawa watu wa kule Nungwe, hawa watu wa kule Shepherdess, kila mahali kwenye kambi hili Baba, waje na sadaka za kukushukuru ambazo zina aksi matendo yako makuu uliyotendea. Shetani ni rahisi kutusaulisha. Amsha shauku ndani ya kila mtu aliyeko hapa na aliyelisikia neno lako, afikiri kufanya. Sisi sasa kwenye kambi hili tunakataa kukutendea kama mbwa wa mwindaji. Tunakataa Yesu. Na kama tulikutendea hivyo utusamehe. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina. Mkumbukeni mkewe Lutu. Haya ni maneno ya Yesu aliyoyatoa mwenyewe alipokuwa ameulizwa swali na Mafarisayo, na hili swali lilihusu ni lini ufalme wa Mungu utakuja. Na sasa Yesu katika kulijibu hilo swali akasema aliyoweza kusema ya kwamba ufalme wa Mungu hautaweza kuja na wala hautaweza kupatikana kwa kuchunguza, kama ambavyo tunafanya uchunguzi wa kisayansi. Yesu akaendelea kutoa maelezo ya kwamba ufalme wake utakapokuja utatanguliwa na matukio yaliyoandikwa katika Agano la Kale. Tukio mojawapo ni la siku za Nuhu. Tukio la pili ni la siku za Lutu. Lakini Yesu akasema katika hayo matukio yote, mkumbukeni mkewe Lutu. Tumkumbuke mke wa Lutu kwa lipi? Wapo wanawake na wanaume ambao wamesemwa ya kwamba walifanya mambo makubwa yasiyokuwa ya kawaida. Huenda Yesu angeliweza kusema ya kwamba mkumbukeni Hawa, kwa sababu Hawa ndiye aliyeitumbukiza dunia kwenye dhambi na leo tunahangaika. Lakini Yesu hatutazamishi kwa Hawa ambaye ni mwasisi wa dhambi baada ya kumpokea shetani na maneno yake ya ulaghai, lakini pia ndiye mama wa wote wenye mwili. Kwa hiyo ingelikuwa hata waseme mkumbukeni Hawa. Labda wakati fulani wapo wanawake kama akina Sara ambao kutoka kwao ahadi ya kuja kwa Masihi iliendelezwa. Sara ambaye alizaa katika uzee wake akiwa na miaka 90. Huenda Yesu ilikuwa angesema mkumbukeni Sara. Lakini unaona tena wapo wanawake wengi mashuhuri waliofanya mambo makubwa. Wapo akina Hulda waliokuwa manabii, wapo akina Debora waliokuwa waamuzi, waliofanya mambo makubwa wakashinda majeshi ya wanaume. Wapo akina Esther waliofanya mambo makubwa katika milki za wamataifa kule Uajemi. Lakini pia wapo wanawake Kama vile akina Mariamu mama yake Yesu. Watu hata ambao dunia ilipokuwa imechanganyikiwa, mabinti wanapokuwa wamechanganyikiwa, anasema Mariamu bado alisimama kama mwaminifu akiwa na ubikira wake mpaka kumzaa Yesu, hajakutana na mume. Angesema mkumbukeni Mariamu. Wapo wanawake wengi Biblia inawataja waliofanya mambo makubwa tena mengine mazuri, lakini kwa nini tumkumbuke mke wa Lutu? Alifanya nini mpaka Yesu anamtolea kuwa rejea? Msomaji, historia ya Lutu inaanza kupatikana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 13. Hebu msomaji utusomee hapo. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13 tunaanza kumuona hapo mwanaume anaitwa Lutu. Anza fungu la 4.
Mstari wa 4 anasema,
Anza la 5.
na Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema, na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja.
Ndio. Sawa. Ndio.
Mstari wa 7, kulikuwako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abraham na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Mstari wa 8, Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Mstari wa 9, je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake, akaliona bonde lote la Yordan, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Mstari wa 11. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordan. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abraham akakaa katika nchi ya Kanaani, na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. 13. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana.
Ishia hapo. Umelisikia hilo neno? Lakini watu wa Sodoma walikuwa wenye kufanya dhambi nyingi sana mbele za Bwana. Naomba unisikilize watakatifu wa Bwana. Bado tunashughulika na masuala ya familia. Baada ya Ibrahimu kutoka Misri, anasema aliendelea kuambatana na Lutu. Lutu alikuwa ni mtoto wa mdogo wake Ibrahimu, ila baba yake Lutu alikufa mapema wangali katika hula wa Kaldayo. Sasa baada ya kuwa wametoka Misri, Biblia inasema mali yao ilipokuwa imeongezeka, pakawepo na mgogoro kati ya wachungaji Wa Lutu na wachungaji wa Ibrahimu. Ibrahimu kwa sababu alikuwa ni mwanadiplomasia. Halo? Halo? Mwanasiasa, mkutano, Bwana asifiwe. Mkutano, Bwana asifiwe. Mwanasiasa akitaka kufanya jambo fulani anajiuliza kwamba hili swali, nikifanya jambo hili litanipa umaarufu? Huyo ni mwana siasa. Mwanadiplomasia akitaka kufanya jambo fulani atajiuliza, ili jambo lina usalama na amani? Ila mtu wa kiroho akihitaji kufanya jambo atajiuliza ya kwamba ili jambo ni sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sasa kwa sababu Ibrahimu alikuwa mwanadiplomasia, yeye alikuwa ni mtu wa kutafuta amani. Ibrahimu kimsingi ndiye aliyepewa ile nchi. Halo? Halo? Wanafamilia, halo? Ile nchi aliyepewa ni Ibrahimu. Naomba unisikilize vizuri. Kuna wakati fulani baba, kuna wakati fulani mama, tumeng'ang'ana na vijimambo vidogo vidogo sana, vikafika mahali pa kupasua familia, pa kupasua ukoo, pa kupasua jamii. Vitu vidogo vidogo sana. Ibrahimu anajali sana amani kuliko maslahi ya vitu vingine. Yuko tayari, yuko radhi kupoteza hata kila ambacho ni haki yake ili tu amani ifanye nini? Ipatikane. Anamwambia mwanangu, hii nchi yote ni yetu. Lakini kimsingi sio Lutu. Lutu hana share kwenye ile nchi. Lakini kwa sababu Ibrahimu anataka amani, anataka utulivu. Halo, anamwambia mwanangu, kusiwepo ugomvi. Wewe ni mwanangu, kusiwepo ugomvi. Sasa chagua, ukienda kushoto mimi naenda wapi? Akampa uchaguzi Lutu. Hey, watu wa Mungu, natamani upate kitu fulani hapa. Mgogoro unapotokea pale nyumbani, kuna vitu vingine ni vidogo vidogo sana, lakini tu kwa sababu ya kupungukiwa hekima, tukataka haki, tumejikuta mambo yanakuwa magumu na makubwa kiasi ambacho familia zinaparaganyika. Leo tuna wanandoa ambao hata jambo likitokea utasikia wanaapiana, mwingine anasema mpaka kieleweke. Halo, mpaka kifanye nini? Mpaka kieleweke. Mimi nataka nikwambie, kuna wakati fulani hekima ni bora kuliko nguvu. Halo, hujawahi kuona watu hata kwenye jamii mpaka wa shamba, yani kutoka hapa kuja hapa, halo, kutoka hapa, yani ni mpaka tu wa namna hii. Huyo alihamisha katani kuitoa hapa akaileta hapa.
Ni kesi ina miaka zaidi ya 20 ofisini. Yaani walishatumia gharama nyingi ambazo angeliweza kununua shamba lingine kuliko akakipanda anakogombania. Nazungumza na watu hapa. Mupo au mmeshaenda? Mupo kimwili ila roho zimeshaenda. Wakati fulani akili na hekima ni bora kuliko nguvu na ubabe na ujuaji. Kaa hivi. Na tena wakati fulani sio tu kupoteza mali nyingi, mnaenda kwenye kesi, naenda kwenye kesi, naenda kwenye kesi. Wakati fulani kuna watu wamemwaga damu kwa sababu tu ya kaeneo kaa hivi, mpaka tu wa hivi. Na hao watu ni ndugu na ndugu, walipeana tu mashamba ya urithi. Ilishakuwa ni vita. Kaa hivi. Hawasalimiani na ni watu wa tumbo moja. Na tena uone uvivu na ujinga wa watu. Mashamba yenyewe ni ya baba yao, ndio wanagombania. Wao walikoswa akili za kutafuta ya kwao, sasa wanagombania ya baba yao. Hawasalimiani, hawaingiliani. Sasa wanawindana kama paka na panya. Ni yule atakayezidiwa kwa nguvu za ushirikina aanguke chini. Na tena unakuta wengine wamo makanisani na ndio wazee wetu wa makanisa, ndio wakuu wetu wa huduma, ila kule kwenye ukoo wake ana makesi, kashamba tu kaa hivi. Ila Ibrahimu anamwambia mwanangu, usiwepo ugomvi. Maana Ibrahimu anajua katika ufalme wa Mungu amani sio anasa, ni lazima. Ndio maana anamwambia tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wangapi? Leo nawaona wengine wapo watu hapa, yani wanaichezea tu amani. Nataka nikwambie, kama kuna kitu ambacho watakatifu wenzangu, iwe ni kwenye familia, familia ya mume na mke, iwe ni familia ya kanisa, nataka nikwambie kama kuna kitu ambacho hupaswi kukifanyia pupa ni kupoteza amani na watu. Ila leo watu wamekuwa wepesi sana. Ni amesikia tu vimaneno, oh, fulani yuko hivi. Yeye anajua ya kwamba adhabu kubwa anayeweza kumwadhibu mtu ni kutokumsalimia. Mimi ngoja nikubonyeze nako kanda mayo yene yote adhabu. Umenipunguzia. Kama kwa siku nilikuwa nataka kusalimia watu 10, wamebaki 9, kwa hiyo nitawaongezea muda wa kuwasalimia. Kama ilikuwa tu nimsalimie mtu wa chama awe nafukuzana na muda, sasa nitaongeza hapo mwaongerayo. Naweza kutokumsalimia mtu eti ndo adhabu. Tena simsalimii. Unaletaga mvua. Yaani salamu yako inaletaga maemezi kwangu. Na ngoja nikwambie, kuna wakati wewe utatamani kurudisha mahusiano kwa sababu mwenzako alikuwa anakusalimia wewe unachuna, na yeye atafika mahali fulani atasema kwani yeye analetaga mvua? Kwani nalalaga kwenye pua zake kwamba atanipenga? Na yeye atanyamaza. Kwa hiyo sasa wewe ndio utakuwa na kazi tena ya kumwanza. Alafu nao wako hapa wanasema makambi Kayenze 2024. Unaenda wapi? Labda mbingu ile ya Morogoro. Morogoro kuna eneo nalo linaitwa mbingu. Naona tu watu wako hapa. Ni mama tu amezidisha chumvi, akaambia mama, leo hii chumvi. Jibu analorudisha, sibanumenyago takatekerawe. Yaani ungekuwa unajua hayo usingepika wewe. Ay, mama kulikoni? Mimi huwa nakuona tu siku hizi, yani unanikosoa kosoa. Tulia. Iko gharama ya kutafuta amani.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu. Ibrahimu anamwambia mwanangu, chagua. Biblia inasema Lutu akainua macho yake akaliona bonde la Sidimu. Wakati Mungu alipokuwa hajaharibu miji ya Sodoma na Gomora, linafananishwa, lilikuwa ni kama bustani ya Mungu. Na Biblia inasema Lutu akajichagulia. Nisikilize kijana, nisikilize binti, nisikilize mama. Tuna uhuru wa kuchagua, lakini hatuna uhuru wa kuchagua matokeo ya uchaguzi wetu. Unasikia kijana leo, yaani ni kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Biblia inasema wanadamu walipoongezeka usoni pa nchi, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu, sio binti za Mungu, binti za wanadamu, ya kuwa ni wazuri, wakajichagulia wake wowote waliowataka. Leo tuna ndoa za kipagani makanisani kwa sababu vijana walipofika wakati muhimu kabisa wa kuchagua wenzi wa maisha, na kwa sababu wamepewa uhuru wa kuchagua, wakajichagulia. Mwingine unasikia anasema, mwanangu, sura hata mbuzi anayo, ila sisi tunatazama wowowo. Tazama wowowo, lakini ujue kuna wakati wa mabadiliko. Ipo siku hiyo wowowo haitakuwepo. Chagua, ndiyo chagua. Chagua mwanangu, jichagulie. Na leo vijana, kwa sababu ni ulimwengu wa kimitandao, sikwambii ya kwamba uoe mwanamke usiyempenda wa ovyo ovyo. Chagua kabisa. Ila nataka nikwambie preference iwe ni tabia. Usitangulize sura. Ukitanguliza sura, watu huwa tunapata ajali, sura inaharibika. Ila mtu akiwa amechaguliwa kwa tabia, hata mtu apate ajali, tabia huwa haipati ajali. Sasa kwa sababu vijana wanaishi kwenye ulimwengu wa mitandao, WhatsApp, sijui na madudu gani mengine, anatamani kuoa mwanamke wa maonyesho. Akimposti kwenye mtandao anasema, mwanangu shemu mkali. Sawa. Sawa. Sawa mwanangu, mtandaoni watakusifia. Mtandaoni utazipata comment za kutosha, ila ndani utachomoka mwenyewe. Utachomoka wewe mwenyewe. Tafuta comment za watu. Kujichagulia. Unautumiaje uhuru wako wa kuchagua? Kijana mwenzangu, nataka nikupendekezee, kama kuna wakati pa kutulia ni kuchagua mwenzi wa maisha. Ikiwa unakwenda na familia yako, familia inayoenda inaanza na misingi bora, misingi iliyojengwa juu ya Mungu na wala sio kwenye hisia na macho ya mwanadamu. Macho yako yanakudanganya, ila Mungu hawezi kukudanganya. Mtunga Zaburi anasema Mungu hata wanyima kilicho chema wale waendao kwa unyoofu. Hata wanyima kilicho chema. Kwa hiyo Lutu alipojichagulia, kwa sababu lile bonde lilikuwa na uzuri, lilikuwa na unono, lilikuwa na utajiri, lilifaa kwa malisho, akaenda akakaa, akaanza kufuga. Biblia inasema taratibu, akuingia Sodoma moja kwa moja. Biblia inasema akajongeza hema yake katika ile miji. Pole pole akawa anahama kuisogelea Sodoma. Mwishowe akajikuta yuko Lakini watu wa Sodoma walikuwa wenye kufanya dhambi nyingi sana. Hilo Lutu halikumubabaisha. Yaani Lutu alichoangalia ni maslahi ya maisha ya kimwili na wala sio maslahi ya maisha ya kiroho. Wana familia wenzangu, nataka niwaambie, wekeni maslahi ya kiroho mbele kuliko maslahi ya kimwili. Kuna wamama leo wameweka maslahi ya kiuchumi mbele kwa gharama ya ndoa zao. Kuna wababa wamechagua, ndio wanafukuzana na noti sawa, wanatafuta maendeleo sawa, lakini namna wanavyotafuta hayo maendeleo ni kwa gharama ya uhai wao wa kiroho. Wao mambo ya kiroho hayana nafasi sana wanapokuwa wanafanya mipango kwa ajili ya maendeleo ya familia zao. Ni kweli kimwili utatajirika, lakini kiroho utafilisika. Na Yesu akasema itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Itamfaidia nini? Mama, itakufaidia nini? Sawa, hela unazo, lakini ndani ya ndoa hakuna amani. Baba, sawa, hela unazo, lakini nyumbani hakuna amani, maana ulitafuta hela kwa gharama ya mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho ukaya crucify kwa ajili ya mambo ya kimwili. Kwa hiyo mwanaume Lutu alipofika Sodoma, na kwa sababu unajua Waadventista wa Sabato, ukishajiweka kwamba wewe ni mtu wa ulimwengu, ukijifananisha na ulimwengu, walimwengu wanatujua kwamba sisi tuna uwezo mkubwa mno. Wewe jichanganye tu hata Mwadventista Msabato uanze kuwa mwanasiasa. Kampeni si zinakuja. Wewe kimbia tu na bendera za CCM, kimbia tu na bendera za Chadema. Nataka nikwambie, wanajua nyinyi namna ambavyo huwa mkiatamia vibweta hapa. Watu huwa wanakaa sawa sawa. Waadventista wa Sabato wanajua kuzungumza. Angalia hata kwenye effort. Kwa hiyo ukijichanganya tu kalalia duniani, dunia inasema tumepata jembe hapa, lazima watakupa cheo. Kwa hiyo Lutu alipojichanganya tu akawa mtu wa ulimwengu, akaingia ndani ya Sodoma, watu wa Sodoma wakamfanya kuwa meya. Ofisi ya meya ilikuwa langoni mwa mji. Na ndio maana malaika walipokuja Sodoma walimkuta Lutu akiwa langoni kwa mji. Walishampa cheo duniani Lutu. Na Biblia haisemi ya kwamba Lutu anapotengana na Ibrahimu kwa uchaguzi aliofanya alikuwa na mke. Haisemi kwamba alikuwa na mke. Na inasemekana huenda Lutu alipata mke wake Sodoma. Sodoma ikaharibika. Sodoma ikaoza. Watu wakafanya zinaa, wanaume kwa wanawake wakatosheka. Watu walikuwa wameshafanya zinaa kutoka kwa wanaume, kutoka waume kwenda kwa wake, wakahamia wanaume kwa wanaume wakatosheka. Walikuwa wameshafika kiwango cha wanaume na wanyama. Na Biblia inakataza ndoa za ushoga. Leo ulimwengu unasukwasukwa, unaangamia kwa sababu ya janga la ushoga. Mwenye hekima alishasema hakuna jipya chini ya nini? Ya jua. Msomaji, hebu tusome bwana haya mafungu watu wayaelewe. Unajua watu wanaweza wakawa na mambo ya Walawi. Walawi sura ya 18 Fungu la 22 anasemaje? Dunia ya Sodoma ilikuwa imejawa na ushoga.
22
Na usagaji.
anasema, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke,
Anasemaje? Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke.
ni machukizo.
Hayo ni machukizo. 20 Lawi, mambo ya Walawi 20 fungu la 13.
Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume
Tena mtu mme akilala na mtu mme,
kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa,
hakika watauawa.
na damu yao itakuwa juu yao.
Warumi sura ya kwanza anzia fungu la 18. Warumi sura ya kwanza anzia fungu la 18. Biblia.
18 Biblia inasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote wa uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu.
Ndio. Ndio.
19 Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
Ndio. Ndio.
20 Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Ndio. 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 Ndio.
21 Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Ndio. Ndio. Ndio.
22 Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika.
Ndio.
23 Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege, na ya wanyama, na ya vitambaavyo.
Sawa. Ndio. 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 24.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
25 Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele.
Alafu
Amina.
Fungu la 26.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Za aibu. Ndio.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Ndio. Ndio. Endelea.
28 Na kama walivyokataa
Na kama walivyokataa
kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wakafanye yasiyowapasa.
Ndio.
Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya.
Ndio. Ndio.
Wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kuchukia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema.
Ndio. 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 Wakorinto wa kwanza 6 fungu la 9.
Wakorinto wa kwanza 6:9 anasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Ndio. Ndio.
Msidanganyike, Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala wafiraji, wala walawiti.
Msidanganyike. Ndiyo. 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 Ndiyo.
10.
Ishia tu hapo. Mnashangaa kusikia neno kufira. Wafiraji hawaingii mbinguni. Ulimwengu wa Sodoma na Gomora walikuwa wameharibika. Ni kama ulimwengu wa leo. Na nataka niwatahadharishe watakatifu wa Bwana kwamba sasa hivi, halo, sasa hivi angalieni watoto. Ilikuwa ni mwaka jana niliwahi kusikia kwenye taarifa ya habari kwamba hapa Geita alikamatwa kijana aliyekuwa anafundisha watoto kufirana. Hamkusikia? Hapo Geita. Siku moja nikiwa wakati huo nachunga Shinyanga, tuliitwa kwenye semina ya watu wanaoshughulika na kupambana na maambukizi ya ukimwi, TACAIDS. Mtu mmoja aliyekuwa ni mchungaji wa kanisa la AIC, maana tulikuwa tumeitwa viongozi wa dini kutoka Shinyanga vijijini, kuna sehemu inaitwa Nindo, huko maeneo ya Nindo huko, ila eneo nalihifadhi. Yule baba akatoa ushuhuda akasema, jamani mimi nilikuwa sijui ya kwamba tatizo la ushoga limeshakuwa kubwa kiasi hiki. Akasema kwenye shule yetu moja huko walibainika watoto 110 wakiwa tayari wameshaingiliwa kinyume na maumbile. Shetani ana akili nyingi sana na hana haraka. Shetani yuko tayari kutengeneza mpango hata utakao kuja kumachua baada ya miaka 100. Kwa hiyo anachofanya, anaanzia chini. Ikiwa wakubwa mtamshinda, anarudi kwa watoto huku. Tutajifunza Jumamosi. Na ndio maana unaona alipotaka kuharibu kizazi cha wana wa Israeli ili wasiweze kuendelea, aliharibu watoto waliokuwa wanazaliwa. Tutaangalia kesho habari za wana wa Israeli kutoka. Nataka nikutahadharishe kwamba usizani tuko salama sana. Watoto huko mashuleni wanafanyiwa hayo mambo, na watu wapo kabisa wameajiriwa na taasisi na wanafanya mambo hayo, wanafundisha watoto ushoga. Kwa hiyo tunaposema tunakwenda na familia, baba, umejipangaje kuihudumia familia yako, kuhakikisha unaenda nayo, kuhakikisha unainusuru? Baba, mbona hata una muda wa kujua hata maendeleo ya mtoto wako? Ni ushoga, ni kule nje. Leo kwa sababu shetani anadhibiti akili za watu, hata waliomo makanisani. Kuna watu wameripotiwa na wake zao kutaka kuwaingilia kinyume cha maumbile. Yaani baba amufire mke wake. Na nataka nikwambie mama, nyinyi inameni tu eti mnadhani eti ni aibu. Si Biblia imesema? Mnainamisha tu vichwa kama makondoo.
Ngoja wewe, inamisha tu kichwa. Mimi nataka nikwambie mama, afadhali ndoa ivunjike. Na ninajua narekodiwa linaenda huko duniani. Na ninasema, yani afadhali ndoa ifa kuliko kukubali uingiliwe kinyume na maumbile. Wewe ukikubali kuingiliwa kinyume na maumbile, utakuwa unatembea umefungwa pampasi kama mtoto mdogo. Na watu wameumbwa. Unajua kuna watu ambao waliumbwa siku ya kwanza ya juma. Alafu wengine wakaumbwa siku ya maandalio, sabato inaanza kuingia. Halo. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu aliumba akiwa ametulia kabisa. Sisi tunasema eroshishe. Yaani ametulia. Hana haraka. Jamaa naye alizaliwa na mwanamke au alitengenezwa kiwandani? Kwa hiyo wapo na wale wa saa 12 jioni sabato inakaribia kuingia. Sasa huyu mama kwa sababu alikuwa amependelewa nyakati hizo akiwa ni binti, kwa hiyo yeye na yeye akatumia uzuri wake akaichangamkia dunia, akaruka viwanja na viwanja, akatumiwa na kutumika. Yeye mdomoni mwake halikuwemo neno hapana. Yeye alikuwa ni mama huruma self service. Akatumika na kutumiwa, akabadilisha mpaka na matumizi ya maumbile ya asili. Alipofika wakati wa uzee, kila kiungo cha mwili kimeshalegea, ni yeye na pampasi, pampasi na yeye. Kila alipokuwa anakaa anahisi tu ni kujinyea, akabakiza tu kilio, akawa analia kila anapokuwa anasema amashenja yakakani maragete. Mama, ni afadhali ukaishi ukiwa masikini, ukiwa na afya njema, kuliko kung'ang'ania kuolewa na tajiri huku anakuingilia kinyume na maumbile eti kisa pesa. Leo unaweza usinielewe, ila kesho utanielewa. Ushoga. Na ndio maana utaona wale malaika waliofika tu kwa Lutu ile jioni, watu wakishazama kwenye maovu, sijui kuna kipindi cha kukuwepo na simu, lakini Biblia inasema kufumba na kufumbua, wanaume vijana kwa wazee, mji mzima wameshajua kwa Lutu kuna wageni. Na wakaja wanasema, Lutu, tunataka hawa watu tuwajue, tunataka tulale nao. Lutu anasema, jamani sikilizeni, nina mabinti zangu wawili mabikira, hawajamjua mume, jamani niwapatie hao ili wageni wangu wawe salama. Unajua mtu naye akishachanganyikiwa, ukishakuwa mtu wa ulimwengu, yani uko tayari kufanya jambo ambalo sio la kawaida. Eti Lutu yuko tayari kuwatoa watoto wake kafara, wafanyiwe watakavyofanyiwa na huu mkutano wa watu, eti tu kwa sababu ya kulinda wageni. Na nataka nikwambie leo, ulimwengu ulikofika, acha kulaza watoto wako na wageni. Hata kama ni mimi nimekuja kwako, Usiseme fulani lala na mchungaji humo ndani. Achana na hizo habari. Acha fulani nenda humo kalale na mjomba wako. Acha, utaharibiwa mtoto ukidhani ni mjomba wake, kumbe nilinyang'au tuliko hapo. Lutu ameharibika naye kiakili kabisa. Utoe mabinti zako kwa ajili ya kulinda wageni. Mtakatifu wa Bwana, mchana wa leo Biblia inatuambia malaika wakaingilia kati, wakawapiga upofu wale watu, wakamvuta Lutu ndani. Wale watu wakaanza kupapasa papasa, nyumba ikakoswa, wakatawanyika namna hiyo. Uovu ulikuwa kwa kiwango cha juu. Malaika walipokaa ndani wanamwambia ajenda yetu ni hii Lutu, uovu wa mji huu umefika mbinguni, tumekuja kuuangamiza. Sasa kama una mtu pita umwambie. Biblia inasema Lutu akaenda kwa wakweze. Kumbe kuna watoto wa Lutu wengine walikuwa wameolewa Sodoma. Alipokuwa anakwenda anamwambia, wanangu, kuna ujumbe huu na huu, malaika wametoka mbinguni, huu mji kesho utachomwa. Anamwambia mzee, wewe naona umechanganyikiwa. Biblia inasema ni kama alikuwa anacheza mbele ya wakweze. Kejeli ya namna gani eti wewe ufike baba mu uanze kucheza mbele ya mkwilima? Kejeli ya namna na ndio kejeli ya ulimwengu leo. Leo watu ukiwaambia Yesu anakuja hii dunia itachoma moto, hawaelewi, wanadhani ni porojo, ni Musa. Ila mimi nataka niwaambie tumekaribia nyumbani. Wake ni usitazame nyuma. Ndio walipokuwa wanakimbia, baba anakimbia na mabinti zake wanakimbia, na ama wako kwenye kambi la Kayenze 2024 wanasema nitakwenda na familia yangu. Walipokuwa wanaenda na familia, Lutu nikana ninaishi, akaanza kusikia vishindo nyuma vya mke wake vinapungua. Maana ameambiwa usitazame nyuma. Ila nataka nikwambie, ili uelewe maana ya neno usitazame nyuma, si tu kujikeruka hivi. Ukisoma Luka sura ya 17 tulipotoa fungu kuu, Yesu anasema ya kwamba wakati wa kuja kwa mwana wa Adamu, yeye aliye shambani asirudi nyumbani kuja kuvitwaa vilivyo ndani, wala aliye juu ya dari asishuke kuja kuvitwaa vilivyo ndani. Mkumbukeni mkewe Lutu. Kwa hiyo kitendo cha mke wa Lutu kugeuka haikuwa tu kugeuka hivi aendelee na safari. Mke wa Lutu alibadilisha uelekeo, turning about, na kuanza kurudi Sodoma. Maana Sodoma ilikuwa ndani ya moyo wa mke wa Lutu, na moyo wa mke wa Lutu ulikuwa ndani ya Sodoma. Hukuweza kumtenganisha mke wa Lutu na Sodoma. Na ndio maana aliona ni afadhali nife na Sodoma yangu. Biblia inasema kwa kitendo cha maamuzi aliyoyafanya ya kugeuka kabisa na kuahirisha safari na kuanza kurudi Sodoma, Mungu anasema sijawahi kuziakiwa ni kazi ya hakika. Kufumba na kufumbua. Wanasayansi mtanisaidia, sijui hiyo ilikuwa ni chemical composition gani, kutoka kuwa mtu akawa nguzo ya chumvi. Yaani ni afadhali ingekuwa nguzo ya mtu, lakini sasa sio nguzo ya mtu, ni nguzo ya chumvi. Chemical composition gani sijui, mtanisaidia mliosoma kemia. Kituko katika safari ya imani. Kwa hiyo mama akageuka hapo kuwa ukumbusho wa watalii, wanaendelea kutalii. Sikiliza, Lutu yeye akajikaza na mabinti zake, wakaenda mpaka Soari, wakakaa huko pangoni. Lutu kwa uchaguzi wake mbovu aliyoufanya alipotengana na Ibrahimu, kwa kujichagulia kwa tamaa ya macho na tamaa ya mwili, kuna mabinti zake walifia Sodoma.
Mali yote iliyomfanya atengane na Ibrahimu iliachwa Sodoma, iliteketea Sodoma. Alitoka na nguo alizokuwa amevaa tu. Biblia ituambia alitoka na begi, alitoka na chochote. Vyote alivyokuwa amejikusanyia na kujilimbikizia viliteketea Sodoma. Mke wake aliteketea Sodoma. Na hata mabinti aliyozani bado ni mabikira. Mimi nataka nikwambie kijana, mama, usiwatangazie watu kwamba binti yangu mimi ni mwaminifu. Tulia, wewe ndio hujui, sisi tunajua. Mimi nashawishika kusema hao watu nao walikuwa wameshaonja ladha ya Sodoma. Na ndio maana walipofika kule pangoni wakashawishiana wamtengenezee baba yao pombe, wakamunywesha, wakaingia kwake wakazini naye. Walijuaje kwamba wao wanazini hivi kama walikuwa hawajawahi kuzini? Akazaliwa Amoni, akazaliwa Moabu. Kisa cha kusikitisha ni hiki: Lutu kwa uamuzi mbaya wa kujichagulia, kwa kutangulia maslahi ya mafanikio ya ulimwengu huu, japo aliwatoa binti zake ndani ya Sodoma, ila akuitoa Sodoma ndani ya mioyo yao, na hivyo aliishia pangoni kuzini na binti zake. Lakini nataka nikwambie, shida huenda ililetwa na mke wa Lutu. Kama mke wa Lutu angelikubali wakaenda kama wanavyosema, nitaenda na familia yangu, mama naye akakubali kujitenga na Sodoma, angeliokoa familia yake. Maana mama, kama upo, mabinti zako hawawezi wakarara na baba yao, utamhudumia. Kwa mama kuahirisha safari ya kiroho kulifanya familia iangamie. Kuna wamama hapa, kwa sababu ya kuupenda ulimwengu mtaangamiza familia zenu, mtaangamiza waume zenu, mtaangamiza watoto wenu. Lutu alikuwa ni mtu aliyeipenda dunia. Yakobo anatuonya, anasema kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Yohana wa kwanza sura ya kwanza fungu la 15 hapo mpaka 17 anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Wito wa mchana wa leo, mkumbukeni mkewe Lutu. Kwa nini tumkumbuke mkewe Lutu? Mke wa Lutu alikuwa na fursa nyingi za kuokolewa, lakini alizichezea na kapotea. Moja, mke wa Lutu aliwahi kukaa na Ibrahimu baba wa imani. Bila shaka aliona siri ya utauwa ya maisha ya Ibrahimu lingeliweza kumsaidia. Hiyo ilikuwa ni fursa, maisha ya baba mkwe. Lakini Mary, mke wa Lutu mwenyewe, Biblia inasema alitembelewa na malaika kutoka mbinguni. Na ninaamini huenda usiku ule aliwapikia na wakala. Wanazungumza naye wamekaa hivi kabisa kwamba tumekuja kuuchoma moto watu kutoka mbinguni. Hiyo ilikuwa ni fursa nyingine ya mama huyu kuokolewa. Mbaya zaidi, hata ila asubuhi ya kutoka walijaribu kabisa mpaka kumshinikiza kukamatwa mkono wakimbie naye, lakini bado akapotea. Mkumbukeni mkewe Lutu. Kwa kipi? Kwa fursa za kuokolewa alizopewa katika maisha yake, lakini akazichezea akapotea. Ni fursa nyingi kiasi gani umezichezea? Makambi na makambi yanakuja, majuma ya uamsho na majuma ya uamsho yanakuja, wahubiri na wahubiri wanahubiri.
Mkumbukeni mkewe Lutu. Mkumbukeni mkewe Lutu. Tunaposema ninakwenda na familia yangu, mama, kwa uzembe fulani utakaofanya unaweza kuigharimu familia yote.